Yes, ni muda mwingine tena tunakutana kupitia Carrymastory TV na mimi ni jirani yako Nick Tozi. Big shout out kwako ambaye umekuwa ukitufuatilia kila siku, na leo tumepata nafasi ya kukutana na dada yetu Menina kama ambavyo namuona mzuri, mashaallah. Mambo vipi?
Mashallah. Asante.
Unazidi kupendeza kila siku ambavyo nikikutana naye.
Asante na pia umenisalimia nikujibu poa. Kuhusu kupendeza ni Mungu tu. Yeah.
Niambie siri ya mafanikio ni nini? Naona deals zinapangana tu sasa hivi.
Anagawa riziki sio binadamu, kumbuka ni Mungu. Kwa hiyo siri ni Mungu. Yeah.
Menina anafunga sana na kusali, ndio maana maadili yanaongozana.
Sasa hiyo ni siri jamani, kila mtu na siri yake ya mafanikio, lakini Mungu ndio mkubwa, Mungu ni mkubwa, yeah.
Kwa mwaka huu ni deal ngapi umepata?
Ya tano.
Bob Park ni kitu gani wamekiona kwa Menina mpaka wakasema tumvute Menina tufanye kazi?
Bob Park kwa sababu I'm a smart girl, I'm a smart lady, I'm a smart woman, najua kuchapa kazi. Kwa hiyo wameona uchapa kazi wangu, wanajua niko hivi. Yeah.
Kwa ninavyofahamu au kwa taswira ambayo raia wakipita nje wakiona duka la Bob Park wanajua hapa wana deal sana na movie za kizungu mambele huko. Umeshakana kwa convince au kuwashauri kuingiza movie za Kitanzania, movie za kibongo?
Tunashughulikia hilo soon, tutaanza kuweka na movie za kibongo pia, lakini so far basically watu wasiogope. Duka letu ni zuri sana, maduka yetu mazuri sana. Survey bomba, Kinondoni bomba, Mwanza bomba, mengine bomba. Kwa hiyo mtu akipita kwa nje asiogope. Bei ni buku tu. Yaani unaikiwa movie kwa 1000, unaikiwa series kwa 2000, rai iliyoje, unapigwa na AC, unapata juice tamu, unapata uji, yani vitu amazing, popcorn, you name it. Yani unapata vitu kutokana na hatuna VIP, sisi wateja wetu wote ni ma VIP. Kwa hiyo na tuzimage AC, muda wote AC inawaka.
Kwa hiyo tukija hapa tunapata na free AC ya bure kabisa.
Yeah, yani hapa ni raha, washroom zetu safi, yani tumejipanga. Ukikosa kuja Bob Park ni uoga wako mwenyewe. Yani tumejibrand, lakini bei ni ile ile ya kila Mtanzania ambayo ana afford.
Kwa jinsi ambavyo duka lilivyo na duka ambavyo limependezeshwa, mtu akiangalia hivi anasema da, huko movie bwana zitakuwa zinapatikana kwa 20,000, 30,000, lakini buku.
Buku tu rafiki yangu. Buku.
Okay, kwa mimi nimemfahamu Menina kupitia muziki. Nadhani kipindi hicho nashiriki Bongo Sasa kama sikosei, lakini sasa Menina ameamua ku deal sana kwenye movie. Kwa nini?
To me what makes money makes sense. Kwa hiyo ninapoamua kufanya kitu afu vingine kuvifanya hobby inakuwa na maana. Kwa hiyo mtaniona kote. Naweza nikafanya music as hobby, inaweza ikaja ikachange ikawa sio hobby, it depends na upepo. Kwa hiyo so long as it's my talent Mwenyezi Mungu alinipa, we gonna go on with that. Mtasikia.
Does it mean kuwa mkwanja unaingia sana kwenye movie kuliko kwenye muziki ambao Menina alikuwa anafanya?
Kwani mimi nategemea movies peke yake? Mimi na biashara zangu na mambo yangu mengine nafanya, na maubalozi, na dili, mambo ni mengi. Kwa hiyo ya tunatafuta huku na huku ili mradi maisha yaende. Yeah. Tusiadhirike mjini tu, tunapiga kazi, unataka ulitakutoa out.
Oh, ni ahadi naomba ni uizingatie kwanza kutoka out na vitu kama hivyo.
Yeah, yes. Kwa hiyo tunafanya kazi ili tu enjoy. Unajua lazima tupige kazi sisi kama vijana tumsaidie rais wetu John Pombe Magufuli kulijenga taifa, kwa sababu yeye ni mchapakazi. Kwa nini sisi vijana tusiwe wachapakazi? Tumuunge mkono rais wetu.
Deals zimekuwa nyingi sana. Hizi hazitamzuia Menina kufanya filamu zake.
Hapana, napangilia muda wangu, nafanya series, nafanya mambo yangu mengine, nasimamia biashara zangu. Unajua maisha bwana, kama huna strategy, yani kama hauko strategical, huwezi kuendelea. Kwa hiyo lazima ujipangie muda na ratiba na kila kitu kinakuwa sawa. Yeah.
Niliwahi kusikia kuwa, of course, nishapiga interview na dada fulani wa Bongo Movie, sitaki kumtaja jina, akaniambia kuwa wasanii wa Bongo Movie haswa wa kike mnavimbiana sana. Kuna ile huyu anajua sana. Hii ni kweli ipo?
Kiukweli mimi simvimbi mtu, afu mimi mtu peace sana. Namheshimu kila mtu, nawaheshimu dada zangu na kaka zangu niliowakuta kwenye tasnia kwa sababu mimi ni mgeni. Kwa hiyo siwezi nikamuongelea mtu. Kama kuna mtu anavimba basi labda ni yeye, lakini mimi simvimbii mtu. I'm peaceful, yani kila, yani hivyo. Niko peace. Si unaniona? Hata nje ya kamera. Yeah.
Kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, wewe ni mdogo kwenye Bongo Movie, umewakuta dada zako Wema Sepetu na actress Batuli, kuna majibizano yanaendelea upande wa huku kwa Wema na upande huku kwa dada yetu Batuli. Ukiwa kama dada, ukiwa kama mdogo, umekuwa ukiwafuatilia, comment yako ni nini au una nini la kuongelea?
I love them both. Both ni dada zangu, nawapenda. And sipendi kuona watu wanakwaruzana. Sijui what's going on between them, lakini mimi napenda amani, na palipokuwa na amani pana baraka. Kwa hiyo mi naona waifuate baraka kwa kuitegemea amani. Yeah.
Baada ya miaka 5 au 10, Menina ashakufikiria kugombea uongozi wa kiti fulani labda?
Hiyo sasa ni mpango ya Mungu. Ikitokea heri, lakini kwa sasa hivi hapana bado. Yeah.
Haujafikiria hata kuwa diwani, mjumbe wa nyumba 10?
Mbona mjumbe? Sijajua itakavyokuwa, basi ni huko mbele. Mungu ndo anaipanga. Ya Mungu akinipangia iwe hivyo basi. Tena unajua katika maisha kila mtu ana historia yake, Mungu alivyomwandikia. Unajua wewe ulipozaliwa, nini mimi nilipozaliwa, Mungu aliniandikia maisha yangu yawe hivi hivi hivi, nipitie hiki hiki hiki, nije niwe hapa hapa hapa. Kwa hiyo Mungu kama aliniandikia, basi nitapitia katika hicho na ambacho mmekizungumza hapo.
Menina ni mtu aina gani pale anapokuwa nje ya kamera?
Mi ni mkali sana, mkali, yani sio kwa ubaya, lakini yani mkali, napenda kwanza mi napenda usafi. Ukitaka tugombane chafua. Mi napenda sana usafi. Yani napenda usafi. Mpaka mimi nyumbani kwetu wananiambia huo ni ugonjwa, hayo ni maradhi. Yani unapenda usafi mpaka unaboa. Ndio wananiambiaga hivyo. Kwa mimi napenda sana usafi na ni mkali, niko strict hivi. Yeah, na sipendi kuona mtu anaonewa. Kitu chochote kinachotokea kwenye maisha ni result of Mungu alivyopanga. Kwa hiyo wewe nikiona unaonewa, siwezi kubali, nitanunua ugomvi wako mpaka upate haki yako. Yeah.
So far mwaka 2020 kitu gani ambacho umejifunza? Funzo gani kubwa umelipata mwaka huu?
Ni mafunzo ni mengi, lakini yote nimeyabadilisha, yamekuwa ni mwanga. Unajua unapopitia asi igeuze kuwa chanya. Lina anakuambia si asi wala si chanya, malengo yangu yameshafika.
Una sauti nzuri mama yangu.
Asante.
Okay, na maswali matatu ya kumalizia kama yes, kuhusu Bog tushaongelea, raia sasa hivi wanaelewa kitu gani kinaendelea mjini. Anyways, kuna interview umeifanya hivi karibuni na umeongelea vitu vingi, of course, vitu ambavyo hatukuwa kuvijua labda. Nataka uniambie ni kitu gani kilifanya ukaenda ukaongea ukaona ufunguke sasa kwa kitu ambacho eta kilitokea muda mrefu.
Uliwahi kuona nimeongea? Nishaongea, inatosha. Yani it's enough. Unajua anything mtu unafanya, unafanya kwa sababu. Kwa hiyo kama nilishaongea then tayari ulichokisikia kisikia, what else? Enough.
What have you learned kuhusiana na kile ambacho kilitokea?
I've learned so many things. I've learned kubali, yani pokea. Pokea kila kitu Mungu anakuletea, yani kila kitu, baraka pokea, mabaya pokea, mazuri pokea, kubali kuwa jalala. Alafu ukishakuwa jalala utakuja kuwa bustani. Huwezi tu Mungu akakuacha uwe jalala, lazima uwe bustani pia. Yeah.
Maneno kuntu. Kwa sasa hivi Menina ni bustani ambayo inang'aa. Mazao yamenawiri.
Mimi ni bustani, mwanamke unatakiwa ujiamini, na unapoamua kuwa bustani basi vitu vitastawi. Yeah.
Okay, nimefurahi kusikia kile ambacho umeniambia muda hapa. La kumalizia, una nini la kuambia watu ambao wanafuatilia Menina, watu ambao wamefuatilia interview yako, kwa sababu naamini kuna watu ambao walitamani kusikia kitu baada ya interview. Kitu gani utaongelea, kitu gani utawaambia?
Kwambie kitu. Yaani mtu kama hakupendi, automatically hakupendi tu. Yaani na atatafuta, nilishasema yani mtu kama hakupendi atatafuta hata katika mazuri yako, atanyofoa nyofoa vibaya ili mradi tu yani kukutoa, yani kukuchafua. Lakini kama mtu anakupenda, atakupenda tu, na hata katika mabaya yako atatafuta mazuri ya kujifunza. Kwa hiyo wewe tafuta mazuri ya kujifunza. Au unasemaje? Mpaka hapo ushajifunza, nikukatie kidogo kwenye mkataba wangu.
Tuendelee hapo.
Yeah, kwa hiyo ndo hivyo basically mimi napenda kuwashukuru watu wote, nawapenda. Msionipenda pia nawapenda. Yaani bila wapenda watu wote. Wanaonitukana nawapenda. Wanaonisifia nawapenda. Zote mimi kwangu ni part of life. Kwa yote ni maisha. Mimi nawapenda watu wote.
Swali langu la mwisho alafu nakuacha uondoke, maana ulikuwa unanikataa tokea muda mrefu. Menina sasa hivi yupo kwenye mahusiano?
That's private. Nikiamua kuliweka wazi basi fine, hiyo siku ndo utapata maubuyu manini. Lakini so long sasa hivi it's my personal life. Siko tayari kuzungumzia.
Ilikuwa ni ndoto ya Menina au ulikuwa unatamani ukifika umri gani uwe tayari kwenye ndoa, uwe umeshaolewa?
Umri, what do you mean? Tayari mtu ukiwa ushapevuka unajua maisha, umri uchagui, love is love. You are welcome, Bob Park, latest movies and series. Kuna TV pale na hii ni waiting lounge yetu. Ameweza mkaichukua waiting lounge yetu, niwaoneshe vizuri kabisa barabara. Hii ni waiting lounge yetu, kwa unaweza ukaketi na friends, mkala popcorns, mkapata juice, mkapata uji, you name it.
Tangaza balozi ambaye atakuwa anasimamia shughuli zote za Bob Park Movies upande wa matangazo na upande wa kuweka sura ama taswira kamili ya Bob Park Movies. Bob Park Movies ni maduka ama duka ambalo kwanza tuna branch 4 sasa hivi. Kwa hapa Dar es Salaam tuna branch 3 ambao tuko pale Sinza madukani, ambao tunasema ndo branch mama, ni duka letu la kwanza. Lakini pia tuko pale Kinondoni Studio likiwa ni duka letu la pili, na tuko hapa Survey karibu na Mlimani City ikiwa ni duka letu la tatu. Lakini Mwanza tuko pale mtaa wa Ghana. Hivi karibuni pia tutatangaza ujio wa duka letu jipya katika mkoa mwingine, nadhani ikifika muda rasmi tutatangaza pia ni mkoa gani. Na Bob Park Movies, shughuli zetu hasa ambazo tunazifanya sisi ni wauzaji wa movie kama library nyingine ambazo ziko mitaani, ila tofauti yetu kidogo ni kwamba sisi tumeji upgrade, yani kwamba mazingira yetu tumeyaweka katika uzuri zaidi tofauti na zile library za mitaani. Kwa hiyo sisi ni wauzaji movie kwa ujumla, shughuli zetu kubwa ambazo tunajihusisha nazo. Na lakini pia sasa hivi ukitazama kwenye hii branch yetu ya Survey, umeona hapa kuna product nyingi ambazo tumeziweka mezani. Tuko na juice, tuko na hizi parfaits ambazo tumezipa jina Wakanda ama Captain America. Tumeweka majina ya movie kulingana na shughuli ambazo tunazifanya. Lakini pia tuko na uji, tuna uji aina mbili za asili pamoja na uji wa ulezi ama walishe tuseme. Kwa hiyo tumeweka kidogo tofauti katika swala zima la kutoa huduma. Sasa hivi pia tuna soft drinks ambao kwa sasa hivi ni hapa tu Survey, lakini siku zijazo tutakuwa katika maduka mengine. Hasa ndio shughuli zetu ambazo tunazifanya kama Bob Park Movies. Na lengo letu kubwa ni kutoa huduma ama kutoa burudani kwa watu wote, wananchi, watu wa karibu, wapenda burudani hasa katika upande wa movies. Na changamoto ambazo tunazipitia sio kubwa, changamoto ni chache tu, kupambana tu kulingana na biashara, ikiwepo changamoto labda ya wateja kuja wanataka quality fulani alafu kumbe TV yake haimruhusu kuwa akuplay movie katika quality hiyo. Na changamoto tu ya wafanyabiashara wengine kujaribu kutengeneza kitu kama cha kwetu lakini kupitia jina letu kinyume na taratibu. Sisi sio wa kwanza katika masuala ya kuuza movie. Tulikuja tukawakuta watu, lakini tumejitahidi kujiweka utofauti, ndio maana angalau watu wengi wanaamini kwamba sisi ni wa kwanza, lakini sisi sio wa kwanza. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo tunazipitia, lakini kulingana na kupambana changamoto, ndio maana leo tukaamua kuweka siku rasmi ambayo tutakuwa na balozi ama kumtambulisha rasmi balozi ambaye ndio Menina. Karibu sana kwenye familia ya Bob Park Movies. Na vigezo vya kumchagua Menina. Kwanza Menina amekuwa ni mtu ambaye sisemi ni mrahisi, ila amekuwa ni mtu ambaye anasupport watu wengi katika vitu tofauti tofauti kulingana na nafasi yake, right? Na awali Menina alikuwa ni mteja wetu kama wateja wengine. Alikuwa anakuja kuchukua movie na analipia hela. It means ukiangalia mazingira yote ya Bob Park hata hapa tulipo, ina maana kuna hela ya Menina pia, kwa sababu naye alikuwa ni mteja. Kwa hiyo hela yake pia ni mchango wetu mkubwa. Lakini pia tuliwahi kuwa na event ya kuzindua hili duka, miongoni mwa watu ambao waliaccept kwa haraka, lakini pia bila kuuliza kitu chochote. Mfano labda nikija mtanipa nini, mtanilipa au mtafanya nini? Tulipompa tu taarifa, yeye alikuja direct bila ya vitu vyovyote vile vya kuweka ugumu, right?
Na baada ya kuja tukaona mchango wake pia katika upande huo, kwa hiyo ikatupendeza na sisi pia kuona kwamba namna gani tunaweza tuka collaborate naye na kufanya kitu kwa pamoja. Na ndio maana baada ya kufikia maamuzi tukaamua leo sasa kumtangaza Menina rasmi kama ni balozi wa Bob Park Movies.
Habari zenu ndugu wanahabari. Mimi kwa majina naitwa Menina Abdul Karim, official brand ambassador wa Bob Park Movies and Series, Bob Park Amazing Juice na vile vile Bob Park Porridge. Ukisikia porridge, sio porridge ili mradi, ni porridge porridge kweli kweli, yani ya kimataifa. Kusema kweli mimi nakunywaga uji lakini sijawahi kunywa uji kama huu wa Bob Park. Either way, nimekuwa nikisafiri kihisia kwa muda mrefu sana kupitia movies, latest movies za Bob Park, na leo I am super excited kwa sababu nimekuwa officially brand ambassador wa Bob Park latest movies and series. Na kiukweli hii ni familia ambayo mimi najivunia sana kuwa nayo kwa sababu ni familia kwanza inajiamini, pili ina kwanza nikija hapa niko comfortable. Yaani nikiwa hapa, nikiwa katika branches zetu zote za Bob Park na kuwa comfortable kwa sababu mazingira yenyewe kama mnavyoona. Mi sometimes huwa najisahau hasa nikijaga jioni, najihisi kama niko theater. Kwa hiyo na kuna siku niliwahi kuzungumza na Bambucha mbeleni huko, nataka mimi, yani natoa neno langu mimi kama brand ambassador, mbeleni huko tuwe na theater yetu ya ma VIP wa Bob Park. VIP na wote, what I mean, kwa sababu kwanza unapokuja hapa unajihisi kama upo kwenye dunia ya tofauti. Na pia huu muonekano tu ama jinsi ambavyo sisi kama Bob Park tumejibrand, sio tu kwa sababu tuna muonekano mzuri basi gharama zetu ziko juu. Hapana, gharama ni zile zile, yani gharama ni zile zile. Yani unawekewa movies kwa buku tu na series, latest series kwa 2000. Imagine. Yani imagine hiyo offer. Yani na sio offer, it's always like that. Ni kwa sababu tunajali wateja wa aina zote. Kwa hiyo mtu yoyote unapopita Bob Park, yani usiogope kuingia, kwanza unapigwa na AC. Kitu ambacho hupati, yani AC haizimwi, yani full time, sisi sio wabaili. Kwa hiyo unapigwa na AC, unakaa, una relax, unasubiria movie yako huku ukiangalia matrailer ya movie latest ambayo yapo. Kwa hiyo kiukweli mimi I'm so honored kuwa katika hii familia. Ni familia ambayo inanifanya nijihisi niko, yani napata luxury ambayo si nikiwa bored napenda kuja Bob Park. Napata kila kitu, napata juice, napata hiyo Wakanda mix ama tunaita perfect, na tuna juice nzuri. Kwa hiyo hivyo vitu vyote napenda kuja tu kukaa hapa, kuna popcorn na vitu vingine vingi. Kwa hiyo nisipende kuongea sana, bali nataka tu nitoe shukrani kwa the whole management ya Bob Park latest movies and series na Bob Park Juice na Bob Park all, yani you name it. Niko pia na manager wangu.
Habari zenu. Kwanza niwape shukrani sana kwa kuweza kufika. Ujio wenu tunauthamini sana. Tuna new family, familia mpya Bob Park. Tuko honored kama Madam Menina alivyozungumza kuwa na nyinyi leo hapa. Na kikubwa nilichokiona, kwa sababu tumeingia katika hii familia, tunataka tuweke katika ulimwengu mwingine. Tunaingia katika Bob Park ni wauzaji wa movie, lakini wanunuaji ni kina nani? Wanunuaji ni wananchi wa kawaida pia. Anyone can afford kuja hapa kununua movie akiwa akijihisi kabisa yuko nyumbani. Na kitu kingine labda tuweke mambo sawa. Menina amekuwa ni brand ambassador wa kampuni tofauti tofauti pia kama mnavyojua. Lakini kila siku nasema kwamba unapoingia katika familia mpya ambayo imekukaribisha vizuri, you feel kwamba uko nyumbani. Ni kitu kikubwa sana, na mimi nawashukuru kwa ujio wenu wote. Mara nyingi waga tunaonana tu, sipatagi chance ya kuongea mara kwa mara, si mzungumzaji sana, video na wengine wanajua. Lakini kwa hili la leo nimeona niliweke wazi kabisa, tutegemee vitu vikubwa sana kufanya kazi na Madam Menina na Bob Park. Nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, vitu vikubwa sana vinakuja. Asanteni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.